Muda wa sadaka.
Mchungaji, sadaka hujafanya maombi.
Maombi yapi? Hujapata upako?
Upako gani?
Iki sio kikoba. Acha mdomo wa sherehe, unatafunwa nini? Bidenge.
Sedede.
Sedede.
Bidenge.
Bidenge. Ukirejea kwenye mstari wa Tukuyu unasema ya kwamba kondoo yeyote aliyevuta mkia nyuma ni mali ya Bwana.
Kwa hiyo kama ile kondoo yangu ana mkia mkubwa, ndio anataka kusema ni mali yako?
Ndiyo. Ni mali ya mchungaji na ni mali ya Bwana. Wote wamtumainio Bwana wataingia kwenye ufalme wa mbingu. Bidenge.
Sedede.
Bwana amekuchagua. Tia namba ya simu hapo.
Huyu mchungaji vipi babu, una hela?
Tutakula madhabahuni mtoto. Ndio nakaribia kukusanya sadaka.
Dunia imeisha.
Tia namba hapo, alafu tangulia gesti. Kuna gesti ya pale juu pale, shauri yako. Nikipita hapo.
Aya, unicheki basi.
Matumaini unaitwa Ana.
Naitwa Mankalenge.
Chumba.
Mambo gani hayo bwana we?
Muda wa sadaka.
Mchungaji, sadaka hujafanya maombi.
Maombi yapi? Hujapata upako?
Upako gani?
Iki sio kikoba. Acha mdomo wa sherehe, unatafunwa nini? Bidenge.
Sedede.
Kusanya sadaka. Muda wa sadaka jamani, hatutaki maneno mengi. Muda wa sadaka. Tafunga kanisa.
Toeni sadaka. Maombi yote hayo bado mnakuwa banifu kutoa sadaka. Toa sadaka.
Muda wa sadaka. Haleluya. Bidenge. Sedede. Ndio. Sasa kusanya sadaka.
Hebu nipe neno mchungaji.
Neno linasema ya kwa
Achia na hichi kizuri. Hii ni mali ya Bwana.
Wewe, simu yangu mwanangu.
Mchungaji. Kula madhabahu.
Simu yangu, sitaki macho matano. iPhone. Asije bana mnisaidie mnakaa.